Tukiachana na hayo, hali ya majonzi iligubika kijiji cha Kabocha katika eneo bunge la Kabete baada ya mama na wanawe watatu kuangamia katika mkasa wa moto pale nyumbani mwao ilipoteketea hapo jana jioni. Juhudi za majirani na wazima moto za kuwaokoa mama Njeri na wanawe ziligonga mwamba, kwani moto huo ulisambaa kwa haraka kwenye nyumba hiyo ya mabati. Akithibitisha mkasa huo, afisa mkuu wa polisi eneo la Kabete Antony Mbogo alisema wanachunguza chanzo cha moto huo.
Biwi la simanzi liligubika wakazi wa kijiji cha Kabocha, eneo bunge la Kabete, kaunti ya Kiambu, kufuatia tukio la kusikitisha lililosababisha vifo vya watu wanne wa familia moja.
Umeona hiyo miili imechomeka kabisa kabisa, hata huwezi tabua, lakini kwa sababu ya size, pengine unajua bibi ni size ya bibi na vile watoto wamefuatana, hiyo tu ndio jua tu tunaweza kujua kutabua huu mwili ni wa nani na huyu ni wa nani.
Peris Njeri mwenye umri wa miaka 40 na wanawe watatu, Susan Njeri mwenye umri wa miaka 22, Mark Njuguna mwenye umri wa miaka 16 na Edward Mbugua mwenye umri wa miaka 10 walifariki baada ya nyumba yao yenye vyumba 7 kushika moto na kuteketea wakati wa jioni.
Tulipata hii janga ya moto ambayo ilianza saa 8 ya usiku tukiamkia siku ya leo, ambapo wakati tulikuja na tukazima moto tulikuta mama ameweza chomeka kiwango ya kutojulikana na watoto wake watatu, vijana wawili na msichana mmoja ambaye alikuwa katika college, au wengine alikuwa katika secondary school na kijana mdogo alikuwa anaenda darasa ya 5.
Wakizungumza baada ya tukio hilo, wanakijiji walisema maafisa wa kuzima moto walichelewa kufika kwenye eneo la mkasa, hivyo basi hawakuweza kuokoa chochote.
Wazima moto walijitahidi na wakaja magari mawili, lakini walikuta already raia wamefanya kazi na nyumba ilikuwa imebomoka.
Familia ya marehemu Njeri pamoja na wakazi wa eneo hilo sasa wanatoa wito kwa asasi za kiusalama kufanya uchunguzi wa kubaini chanzo cha mkasa huo. Wakati huo huo, OCPD wa Kabete Antony Mbogo amewashauri wakazi wawe na subira na kuwapa maafisa wa polisi muda wa kufanya uchunguzi wao.